Simba. Kwa jina naitwa Ahmad Rashid Msabaha, ni mzee wa Simba na vile vile nishawahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa na bado niko tawi la Mpira Pesa. Ndugu waandishi habari, tunashukuru kwa mwito huu mmekuja kutusikiliza hapa video vyetu wana Simba. Kama walivyotoka kuongea wana Simba wengine waliopita hapa, mimi bado nitagusia pale pale. Nadhani kuhusu huyu Ndalagige ambao tayari nadhani alishakula kiapo kwa mechi zote za Simba aweze kufanyia unyama. Na kilio kikubwa mimi bado napeka kwa mwenye rais wa TFF bwana Zakaria nani Karia. Karia kwa kauli yake mwenyewe akiwa mwenyekiti, akiwa rais wa TFF alishazungumza kuwa ndani ya madaraka yake watu anayefanya nani uongozi wake yeye ni Young African. Mimi labda nitaje tu, sio baba kuficha. Alishazungumza kwa kinywa chake katika watu wanaofaidi utawala wangu mimi basi ni Young African, nawasaidia kwa 100%. Watu wengine wanasema Karia Simba. Karia sio Simba, Karia ni Coast bwana. Sio Simba. Ila kwa upande wa Pindo hao tuliwataja. Angalia mwamuzi wake alifanya jana, kitendo alichofanya jana. Laiti ingekuwa upande ule tu nao sisi jana, ile penalty angetoa. Au upande mwingine huo penalty ile angetoa. Kwa hiyo tunampa onyo. Na sio onyo, hatumtaki. Vinginevyo tutachukua hatua nyingine ambayo tutajua sisi wenyewe, hata kwa ndumba. Mimi nasema kwa tutampia kipapayo atakaa nyumbani kwao mwaka, atakuja kutafuta sisi hapa. Tumechoka naye. Ujumbe usikate, ufikishe hivyo mkavu mkavu hivyo hivyo. Tumechoka. Yeye kama katoka Sumbawanga sio sisi tunajua tumetoka wapi, hatuwezi tumetoka wapi. Tumechoka naye. Sababu anafungiwa, anarudishwa. Sasa sisi tutamfungia moja kwa moja. Maana anakuja kwa maagizo, baki sio sasa miaka 10, miaka 10. Na kweli nia miaka 10 yao inatimia. Hata referee lazima referee namba 2 alikuwa msaidizi wake. Zaidi aliona kabisa penalty iko zaidi kabisa. Anaangusha nani wingi wetu yule. Kashindwa kumwambia referee, kuonyesha kibandika kama bwana hii ni penalty. Kwa sababu lao lote moja. Toka kwa ushapata maagizo. Maagizo haya sisi tutayafanyia kazi. Na sio kwa huyu peke yake. Yoyote atakayekuja kutufanyia Simba hilo, sisi tutamkalia kitako. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana na msikate neno hata moja, lipekee hivyo hivyo zima zima. Kama yeye anafungiwa miezi 6 mwaka anarudishwa, sisi tutamfungia, atakaa kwao huko Rukwa, hata kuja tena Dar es Salaam kuchezesha hapa. Yaani unajua kabisa tukifunga sisi jana au kutoka draw tayari wale wanatakao watakuwa wamesimama pale juu. Hiyo ndio lengo lao. Hiyo miaka 10 wanaitaka au miaka 20 wanaitaka, hiyo imetimia pale pale. Kwa milango ilikuwa ndugu waandishi habari, kwa ndugu kiongozi huyo, mwamuzi huyo Ndalagige, mambo anayotufanyia. Vinginevyo asichezeshe mechi ya aina yoyote ya Simba. Yoyote ile. Hata kuwa reserve wa referee asiwepo, hatumtaki. Au awe kabisa siku hatumtaki. Mimi langu ni hilo tu. Asante sana.
Nguvu moja.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekutana saa hizi na waandishi wa habari. Tunawashukuru sana kwa kuja kutusikiliza ujumbe huu ambao tunataka tuutoe. Sisi wazee, viongozi wa Simba Sports Club tumechoka na manyanyaso ambayo yanafanywa na bodi ya ligi. Tunasema bodi ya ligi kwa sababu matendo ambayo tunafanyiwa uwanjani na marefari wetu wao wanayaona. Na kama wanayaona wanajua nini kinachofanyika, na mara nyingi huwa wanachukua hatua ya kuwafungia marefari na baadaye wakimaliza muda wao wanaendelea. Sasa sisi Simba Sports Club kwa tukio la jana la mechi ya Simba na Azam tunamuomba Wallace Karia na bodi yake ya ligi. Sasa hivi marefali wanafanya makusudi, hususan akina Hemedi Arajiga wanafanya makusudi kwa sababu wanajua nitaharibu mechi, nitafungiwa kipindi fulani, nitaachiwa na nitaendelea kuchezesha. Tunamuomba Wallace Karia kwa sasa hivi asifanye hivyo. Ikibidi huyu Ahmed Arajiga arudishe kabisa akachezeshe ligi daraja la 4, kwa sababu labda inaweza ikawa fundisho kwa marefali ambao wanatunyanyasa sisi Simba Sports. Tumechoka, matukio ya jana yalikuwa ya wazi, waandishi wa habari mmeyaona, lakini tunawaomba na sisi kama mnavyozungumziaga migogoro ya timu, basi na matatizo yale ya marefali tunaomba waandishi wa habari muyaseme ili dunia ione, kwa sababu katika nchi hii huku tunakokwenda sisi Simba Sports Club itafikia pahala unyonge huu utaisha na tunaweza tukahatarisha mambo katika hii nchi, ikatokea vurugu ambayo yasintofahamu. Tumechoka kuonewa na bodi ya ligi ya TFF pamoja na rais wa TFF Wallace Karia. Ujumbe huu mfikie marefali wake, wanachezesha sio fair. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru kwa kutusikiliza, lakini ujumbe wetu ni huo, itakuja kutokea.
Tunashukuru waandishi wa habari, tumekutana leo kwa sababu ya kuzungumzia swala moja tu la Simba Sports Club, namna gani inavyoonewa. Mimi kwa majina naitwa Ali Mkumba, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke. Ndugu zangu, Simba imekuwa ikionewa katika kila maeneo kuhusu marefa wa Tanzania. Tumejitahidi kadri jinsi ilivyokuwepo kama timu ya mpira, lakini sasa hivi imeonekana lazima tukae na nyinyi tuwaelezeni ili na sisi mtufikishie ujumbe kwa chama cha marefa, mwenyekiti wa marefa pamoja na TFF. Leo hii TFF kila kinachozulumiwa Simba sio kama wakioni, wanakiona, lakini kinachofanyika ni kama sisi kuto kutuangalia, kama vile tayari bingwa wa nchi hii keshapangwa. Maana kuna mtu anasemaga miaka 10 atakuwa bingwa mtu mmoja, nyinyi mnamsikia, na kila kinachokaliwa sisi tunavyokuja kukileta kwenu kama vile ujumbe haufiki. Tulikuwa tunaomba waandishi wa habari ujumbe ufike. Jana Arajiga ametuua sana. Sisi tumetoka pale, wengine tunalia, wengine tumekasirika, wengine wamesahau. Baada ya kuja Temeke wamepakia gari za mvuti. Hasa hii ni tatizo. Itafikia hatua baadaye mpira ni wandawazimu. Hakuna mtu asiyejua mpira ni wendawazimu. Unakuwa binadamu mara moja, mara ubinadamu unaondoka, kama vile anavyouondoa yeye ubinadamu Arajiga. Kisha tuua mechi zaidi ya 5 na hasa kutunyima penati. Mpira wa jana watu wanadondoshwa, kadondoshwa Selemani Mwalimu, kadondoshwa bana Chama, kadondoshwa mchezaji wetu Egeye katika penati kabisa, lakini anatunyima na mpira umeshikwa, yuko pale pale anakataa. Hatuelewi sisi yule tumemkosea nini. Labda ikiwezekana mtuitie siku moja tukae naye hapa tuulizane naye maneno. Sisi tumeshachoka, na kama tumeshachoka ujumbe huu mfikie Arajiga. Hatuhitaji mechi zetu kutuchezesha. Hata akiona tunacheza chandimu, yeye aache tu, aseme hiyo mimi sichezeshi. Kama utajiri anatajirika kwa ajili ya kuchezesha mechi zetu sisi, tumeshachoka sisi. Kwenye kona anakataa, tunapopata penati anasema hiyo kona. Yaani anatuchanganya changanya hata tunashindwa hata kumuelewa. Penati za wazi. Na marefali wengine wote, kwa sababu na wazee wenzangu hapa watayazungumzia hayo. Mimi niseme ujumbe huu umfikie Arajiga, uifikie TFF na chama cha marefa, kwa sababu sisi tumeshachoka. Ikiwezekana basi sisi wazee tutajikusanya twende kwa waziri ili na ili nalo la marefa aliingilie kati, ili waje kusema kwamba serikali sasa inaingilia mpira. Hivyo vilabu wanavyovitaka viwe mabingwa, wanavyokuwa mabingwa wanafika wapi na Simba wao inafika wapi? Shauri ya kupendelewa. Kwa hiyo sisi tumeshachoka, hatutaki kutaja vilabu vingine, sisi tunahitaji Simba namna gani tunavyoonewa. Waandishi wa habari, mimi kwanza niwashukuruni Na mimi nimetoa ujumbe kwa Wanatemeke, lakini nimetoa ujumbe kwa Wanasimba. Simba, Simba, tumechoka. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Rahim Suleiman Varisanga, ni natokea Temeke. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia afya, ametujalia neema na leo tumekutana hapa. Lakini vile vile nipende kuwashukuru sana kwa dhati ya kuwashukuru viongozi wetu wa Simba Sports Club, viongozi wetu wa wilaya ya Temeke, wa matawi yetu yote ya Simba hapa nchini. Lakini niwashukuru pia mashabiki kindakindaki wa Simba, na nilipongeze sana benchi letu la ufundi. Ndugu waandishi wa habari, ili ufikie malengo uliyoyakusudia ni lazima uwe na mkakati, mbinu mkakati za kuendea jambo lako. Malengo mama ya timu ya Simba ni kubeba ubingwa wa nchi hii na kubeba ubingwa wa kimataifa. Kuyaendea hayo malengo, viongozi wetu wa Simba wamehaha dunia nzima kutafuta quality of players wanaoweza kuja kucheza Simba na kuwafikisha kwenye malengo ambayo Simba inatarajia. Sote sisi ni mashuhuda, benchi safi la ufundi la Simba na wachezaji mahiri na makini wa timu ya Simba. Lengo wafikie malengo ya klabu, wapambanie nembo ya Simba kwa hali na mali. Ndugu waandishi wa habari, malengo ya kuweka kanuni na sheria katika asasi yoyote, ukaweka kanuni zako na ukaweka na sheria, malengo yake ni ya kusaidie kuongoza. Zile kanuni zimewekwa pale kwa muktadha wa kusaidia wewe uweze kuongoza, kusimamia jambo ulilokusudia. Na hilo ndio tunaliita kwamba ndio tabia ya hiyo NGO. Kwa hiyo tabia ya NGO inajengwa na kanuni zake. Ikiwa wewe umeweka kanuni na sheria na taratibu za kukufikisha kwenye malengo yako, lakini huzifuati, basi wewe ni punguani miongoni mwa punguani wote unaowajua. Ukaweka malengo, ukaweka sheria, ukaweka kanuni, kisha usizitumie, kinachofuatia hapo ni wewe unazalisha vurugu. Ndugu waandishi wa habari, sheria za mpira wa miguu ziko 10. Mpira wa miguu unatambua sheria 17. Ndani ya hizo zipo kanuni zake. Hizo ndizo ambazo marefari wetu wanasomeshwa tena kwa kusimamiwa na TFF, chombo kikubwa sana. Wengine wasimamiwa na FIFA na CAF kuendesha hizo sheria 17 za mpira wa miguu pamoja na kanuni zake. Inapotokea tena kwa makusudi, deliberate fault, yani mwamuzi anafanya makusudi kabisa ya dhati ya kuvunja zile sheria na kanuni alizokabidhiwa ambazo ndani yake ndio amepewa hicho cheti, huyo hafai tena. Kwani kufeli ni vipi? Tuna vitu viwili, tuna theory na tuna practical. Ukifaulu theory ukafeli practical anywhere katika institution yoyote, ukifeli practical wewe ni subjected kwa failure, utarudia au utakwenda kufanya nini ile subsidiary examinations. Sasa TFF kama chombo cha mpira, mimi na bodi yake nasema kimeweka kanuni na sheria na taratibu za kuwasaidia kuongoza kufikia mahali pale. Katika swala la hili swala ambalo tunazungumzia la marefari kuharibu, kuichafulia TFF, kuidhulumu TFF, TFF na bodi ya ligi hilo wameliona na wamelikiri hadharani kwa kule kuwafungia waamuzi mbalimbali wanaofurunda na kuwashusha madaraja waamuzi mbalimbali ambao wanafurunda. Huko ni kukiri kwamba hawa ni dhaifu katika hili. Lakini muungwana anajiuliza, mbona nimetumia dawa hii haijaniponyesha? Unaendelea kutumia dawa hiyo hiyo tu, mwisho utakuwa chronic, si ndio? Utakuwa chronic at the end of the time, ile dawa haikutibu tena, unakuwa chronic.
Kwa TFF wamekuwa wakiwapa adhabu za kuwashusha madaraja waamuzi hao wanaofurunda, imekuwa ikiwashusha madaraja, imekuwa ikiwafungia, lakini up to now adhabu hiyo haijasaidia, ugonjwa uko pale pale. Kwa hiyo ina maana tiba mbadala inahitajika kwa TFF kuangalia hawa, mbona tumewafanya hivi lakini bado hawatii kanuni na sheria, tufanye nini kitu ambacho ni mbadala? Mimi naweza nikawashauri kitu kimoja ambacho kinaweza ikawa ni dawa. Dawa pale ambapo ili michezo hii iende vizuri na isilete shida, pale ambapo bodi ya ligi watabaini kwamba timu fulani ilinufaika kwa makosa ya kibinadamu ambayo kisiasa inaitwa hivyo, makosa ya kibinadamu, ilifaidika kwa makosa ya kibinadamu. Sasa the right adhabu nzuri ni kwamba ile timu iliyodhulumiwa haki yake irudishiwe nafasi yake na urefa ashushwe daraja. Kama bodi ya ligi itabaini kwamba mwamuzi fulani matatizo yake ya kibinadamu yamenufaisha timu fulani, isitoshe tu kumshusha daraja wakati mnufaika anaendelea kunufaika, mnufaika aone athari zile kwa kunyang'anywa zile pointi, na huyu aliyedhulumiwa apewe zile hoja, na huyu mwamuzi ashushwe daraja. Hiyo italeta hofu. Unamfungia mtu miezi 6, miezi 3, haisaidii. Mpaka leo tumeona kwamba haisaidii. Lingine ambalo ningependa kumshauri mzee mwenzangu Karia, katika Uislamu alama za mnafiki ni tatu. Alama ni tatu. Mimi nitaizungumzia moja ili kuokoa muda. Moja katika hizo alama tatu za mtu mnafiki ni kwamba anapoahidi hatimizi. Akiahidi hatimizi.
Ahmed Mang'anda maarufu. Mimi natokea Ilala, tawi la Machava. Mimi kilio changu kwa marefa, kwa kweli tumechoka. Kama kuchoka tumechoka, tumevumilia sana. Mimi naomba amani nchi hii ni lulu. Sasa wasitokee watu kutaka kuvunja amani, na watu wanaangalia, na amani hiyo inatunzwa. Uvunjisho wa amani wanatunza kabisa, wewe nenda kavunja amani. Ila wana Simba ni wavumilivu, ni watu wa amani. Tunaomba chama cha mpira, chama cha marefa, hebu tusikilizeni kidogo. Hii tatizo la marefa, na ndio maana marefa wa Tanzania hata mchezaji wa refa mmoja kwenda kuchezesha nje hamna, kwa sababu ya madudu. Sasa kuhusu na amani, tunaomba Waziri Makonda, hebu iangalie amani. Mama Samia anafanya kazi ya kutengeneza mpira wa Tanzania, anatumia gharama kubwa. Hivi tunakwenda wapi? Tunajenga, tunabomoa. Hivi viwanja anavyojenga Mama Samia tutafanyia nini? Si tucheze mpira? Hata kama mpira wenyewe unavunjwa namna hii tunafanyaje? Tusiende na matokeo mfukoni. Ndugu yangu Karia, ulizungumza maneno ya kishujaa kabisa kwamba refa yoyote atakayevuruga tamweka ndani. Leo marefa wanavuruga, wewe umekaa unaangalia kwa sababu umewatuma. Sasa tunachoomba waandishi wa habari, tufikishieni. Sisi dhamira yetu ni haki na kuilinda amani, lakini tutashindwa kama hali itakwenda hivi. Mechi ya jana kama ingekuwepo ni bila Simba watu wa amani, asingetoka mtu pale. Lakini kwanza tuna sifa, tumepata viongozi imara na wanayejua sheria, haki wanaijua. Sasa tusifikie huko, tutafikia hatua viongozi wanaotuambia jamani, tutafanya hivi, tutashindwa. Tunatumia gharama, timu inaandaliwa gharama kubwa. Usifikiri nugu ile ya Temeke ile Simba Sports.
Inatumia gharama. Tunaandaa timu, angalia usajili uliofanyika. Afrika inaangalia mpira unavyochezwa. Na sifa hii ndiyo maana kwamba miaka yote Simba akiingia kwenye mashindano lazima aende mbele. Hatutegemei kubebwa sisi. Sasa ndugu zetu wao wanabebwa, wakifika kule poromo. Wameshakaa nyumbani. Makanya hapa goli moja tu wameshindwa kulipata taifa. Kwa sababu wamezoea kubebwa, nani atawabeba? Sasa tunaomba, sisi ni watu wa amani. Tunataka amani. Ni waumini wa amani. Wasitufikishe tufike kwamba mpaka tumwage damu. Itakuja kufikia hivyo. Mpira ni uchizi. Mpira ukiwa uwanjani pale unakuwa kama chizi. Binadamu utakuja kutokea mbele. Na ukimwona kwamba hata baba yako yuko mpirani pale usinguseguse. Sasa wanasikia machafuko nje, yatakuja kutokea Tanzania kwa mtu mmoja tu refa. Ye nani? Huyo ndiye nani katika nchi hii? Mimi nasema, narudia kwa mzee mwenzangu, tunazungumza kwa mdomo, tutakuja kuzungumza kwa vitendo. Si hatushindi kumweka nyumbani, anavuja yule. Asijifanye kwamba anatoka Rukwa, mimi natoka Kilwa. Mimi natoka Kilwa. Tunaweza kumvujisha damu na akakaa nyumbani. Simba ataisikia jina. Kwa sababu ndo anavyotaka, wanavyotaka ndo hivyo.
Na sisi tunataka.
Na sisi tumechoka, na sisi tunataka ushindi, tumechoka. Habari za kubebwa nini? Kabebwe na nkeo nyumbani. Tunasema kwamba kwa hali na mali, si mwaka huu tunataka ubingwa na tunachukua ubingwa.
Inshallah.
Apange matokeo yake, tutaweka mpango, wazee wenzangu.
Naam.
Tunaweka mkakati, refa yote atakayekuja na matokeo avuje pale.
Mapema tu.
Tunashindwa nini? Mji kama huu unashindwa bwana? Hata akiba una? Eh? Akiba una?
Akiba lazima uwe nayo.
Ipo mgongoni.
Sasa Andilegije nani yule? Mtoto mdogo kabisa yule. Ila kwa sababu sisi ni watu wa siasa, watu wa mpira. Kwa nini tumuonee mtu vijana wetu? Wale vijana wetu.
Naam.
Mpira Tanzania, ligi namba 6 Tanzania, Afrika. Refa wa kwenda kuchezesha AFCON tupo hamna. Unategemea nini? Unazaliwa nini hapa? AFCON hamna. Chani imechezeshwa hapa. Nani refa gani aliyekwenda? Sijui mmoja yule. Wewe unashindwa hata kwenda kushika kibendera. Unashindwa. Kwa sababu mchezo kama wale atakuchagua nani? Matokeo mtakuja kuwaona Waarabu kutoka Msumbiji, kutoka wana tu tushinda sisi hata Burundi hapa. Wanatoka marefa. Kenya hapa wanatoka marefa. Tanzania mpira umekuwa, lakini unakuwaje? Mimi naomba mtufikishie hilo.
Inshallah.
Sisi ni waumini wa amani.
Inshallah.
Kama wanataka amani, sisi wana amani. Wakitaka siasa waje kusoma siasa. Sisi wana siasa tangu Simba ilivyo enzi ya Sunderland. Hii siasa ni bali yetu.
Inshallah.
Hao ngongo nje hao wanasema tu sisi ndo wale wamegombea wapi uhuru? Uhuru umetoka Simba bwana. Uhuru umetoka Simba.
Inshallah. Inshallah.
Na mapinduzi ya mpira yako Simba. Mimi na yangu ni hayo, na kuombeni myafikishe hivyo hivyo, msichuje. Yafike hivyo hivyo makavu. Asante sana.
Akichuje kitu.